Karibuni sana katika Our Proud Channel. Leo tutajifunza namna ya kupika samaki wa chicha au kwa namna nyingine coconut crusted fish. Na haya ndo mahitaji yetu. Utahitajika kuwa na fillet, lakini mimi leo nitakuwa na samaki kama unavyomuona hapo. Nitakuonyesha namna ya kutengeneza fillet ikiwa haujui. Lakini pia tutakuwa na chicha, unga, tutakuwa na ndimu, chumvi na pilipili manga pamoja na yai. Tutaanza kwa kumtengeneza samaki yetu kama unavyomuona hapo. Tutampasua pembeni, mgeuza upande mwingine na huko tutampasua. Utaendelea kumtoa vizuri kama hivyo. Baada ya kumtoa, kinachofuata utamtoa ngozi. Kwa mimi nakuonyesha namna tu rahisi ya kumtoa ngozi, sababu tunahitaji fillet yenyewe, hatuhitaji ngozi, kwa tutamtoa ngozi kama hivyo. Na baada hapo utakata slice au kipande vyovyote vile unavyotaka. Lakini pia tutaendelea kwa kumtoa upande uliobakia kama hivyo. Tutamtoa ngozi. Lakini unaweza ukatumia namna yoyote ile unayohisi kwako wewe ni rahisi kutoa hiyo ngozi. Kwa utamkata kipande, na hivyo ndiyo vipande vyetu au fillet zetu. Na baada ya hapo tutatengeneza marination. Mchanganyiko wetu wa marination ni chumvi, pilipili manga pamoja na ndimu. Tutakata ndimu yetu na baadaye tutaweka katika mchanganyiko wetu huo. Baada ya hapo utachukua kipande kimoja na utatia kwenye marination kama hivyo, na baada ya hapo utaweka kwenye unga. Ukitoa kwenye unga utaingiza katika yai ambalo tumelichanganya vizuri, na mwisho utaweka kwenye chicha zako kama hivyo, na baadaye utaweka vizuri. Utachukua kipande chengine utaweka kwenye unga kama hivyo, lakini pia utaweka kwenye yai na baadaye utaweka kwenye chicha kama tulivyofanya hapo mwanzo. Kwa utaendelea kufanya hivyo mpaka fillet zako au vipande vyako vitavyomalizika.
Hao ndio samaki wetu wa chicha au crustedfish, na hapo wanasubiri kuchomwa. Utaweka mafuta yako jikoni kama unavyoona, na baada ya kupata moto utaweka samaki wako. Mafuta hayatakikani kuwa moto sana, lakini pia usiweke mwanzoni. Zikianza kupata ubrown unageuza kama hivyo, na baada ya hapo itakuwa samaki wako wapo tayari. Kwa wapo tayari kama hivyo unavyoona hapo, washakuwa brown kabisa. Utawatoa na utawaacha wapoe. Na baada ya hapo watakuwa wapo tayari kwa kuliwa kama unavyoona. Na unaweza ukaserve kwa chipsi, yani ukala kwa chipsi au chakula chengine chochote ambacho unakipenda. Asante sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili upate video nyingi nyinginezo. Mpaka muda mwingine, alamsik.